Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Sheikh Hamis Kabwe. Sheikh Hamis Kabwe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi Sheikh?
Kwema?
Upo Mufti?
Nipo.
Ah, karibu sana ndugu yangu.
Asante, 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 asante. Asante.
Niambie.
Tuanzie hapa Sheikh Kabwe, tuangazie kiufundi mchezo wa Simba Sport Club na Young Africans, mchezo ambao watu wengi wamekuwa na usubiria kwa hamu sana.
Yes. Njoo, njoo, njoo.
Pengine kile ambacho kilichoonekana visiwani Zanzibar na kwenye mchezo wa kesho tutarajie kukiona kile kile au kuna mabadiliko zaidi ya kiufundi, tukianzia kwa wenyeji Simba Sport Club?
Tutarajie, mimi nafikiri mabadiliko. Tutarajie mabadiliko hasa kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe. Ukweli lazima useme kwamba mechi itakuwa ni ngumu. Sio kama jinsi ambavyo ilivyokuwa ile. Sio vizuri eh? Sio kama jinsi ambavyo ilivyokuwa ya Muungano, kwa sababu Muungano unajua ilikuwa ni mechi moja tu. Mechi ambayo approach yake ilipaswa kuwa tofauti kabisa kwa sababu ni finali. So kombe lipo uwanjani, kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unatengeneza mpango mkakati mzuri kwa ajili ya kuweza kuchukua lile kombe. Sio vizuri, sio alama tatu. Tofauti na ligi ni kwamba Yanga na alama 5 mbele ya Simba Sports Club. Na hii ni game ambayo iko very tricky sana kwa Simba. Very very tricky. Na nafikiri Simba wataingia na pressure kubwa sana kuliko hata Young Africans. Kwa sababu lazima tukubali ya kwamba Yanga wataingia wamerelax kwa sababu ya alama 5 walizokuwa nazo kileleni. Kwa hiyo hawatakuwa na pressure kubwa sana kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kombe la Muungano, na wenyewe walikuwa wanapambana kutaka taji. Kwa hiyo itawalazimu Simba kuhakikisha kwamba wanapambana ili kupata matokeo ya ushindi. Kwa sababu Young Africans wao hata sare tu inawatosha, kwa sababu mara ya mwisho Young Africans kufungwa kwenye ligi yetu ilikuwa ni mechi ya kama sio Tabora ilikuwa ya Azam FC. Sio vizuri kwenye ligi kuu. Fikiria tangia wamefungwa mechi ile na Tabora mpaka leo hii Young Africans hajafungwa na timu yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ligi yetu ina udhaifu fulani hivi. Ina udhaifu wa hizi timu zenye level ya kati kutokutoa ushindani ule mkubwa. Yaani kusema kwamba labda Yanga wanaweza wakawa hawapo katika kiwango kizuri, wao wakatoa ushindani ya kwamba wawaadhibu kutokana na kile ambacho labda wanachokipitia au kutokana na makosa ambayo wanayapitia. Yanga wawe vizuri ama Simba wawe vizuri, Yanga wawe vibaya, Simba wawe vibaya, hizi timu zenye level ya kati zenyewe zitaenda kutafuta sare tu. Kwa mazingira kama hayo yanawafanya Simba Sports Club wategemee mechi mbili tu. Mechi ya kwanza ni ya kwao wao wenyewe, wanapaswa kuwafunga Yanga.
Malize
Mechi ya pili wanategemea labda Azam FC awasimamishe Yanga. Sasa ikitokea hizo timu zingine zinawasimamisha ni bonus, kama ilivyokuwa kwa Mbeya City. So maana Mbeya City waliwasimamisha mara ya kwanza, lakini mara ya pili wakachezea magoli mangapi? 6. Wamesimamishwa na TRA. Hautegemei kwamba mechi ya pili labda TRA wanaweza wakawasimamisha Young Africans. Sio vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya kesho ni mechi ngumu sana kwa Simba kuliko hata Young Africans.
ni ugumu sana kwa Simba.
Kwa Simba, yani ni mechi ngumu sana kwa Simba kuliko Young Africans kwa sababu ya uhitaji wa matokeo mazuri. Kwa sababu kesho ndio msimu unaweza ukatamatika. Yaani baada ya Simba kufungwa na Yanga, tuhesabu maumivu kwamba msimu umefanya nini? Umetamatika. Kwa records ambazo zipo kwenye ligi yetu. Yaani Yanga mpaka afungwe na Simba, mpaka afungwe na Azam, ila hizi timu zingine haziwezi kuwafunga Young Africans. So kesho ni moja kati ya mechi ambayo iko tricky sana. Kwa hiyo hata game approach mimi naamini mwalimu Steve Barker anaweza akaingia nayo tofauti kabisa kama alivyoingia kwenye mechi ya kwanza ya Randia ya Muungano. Umeona? Nafikiri anaweza kaingia kama ile mechi ya kwanza. Simba wakafunguka zaidi, wakajaribu kutafuta matokeo, wachezaji wakajiachia. So itakuwa ni mechi ambayo nafikiri Simba wanapaswa sana kutegua sana mitego ya Young Africans, kwa sababu mwalimu Pedro Gonçalves kwa kujua kwamba uhitaji wa matokeo kwa Simba ni mkubwa, nafikiri yeye hatojiachia sana, ataweka gia kuhakikisha kwamba anawashambulia Simba kwenye transition, kwa sababu Simba watajaribu kuapply pressure Sasa ili Simba wafanikiwe ni lazima waanze kuwafunga goli Young Africans la mapema, ili kuwafungua, kuwabadilishia game plan.
Wafungue.
Kwa sababu wakiwafunga game la mapema ina maana lazima tu Young Africans watabadilisha game plan na wenyewe wataanza kutoka at least kwenda kutafuta goli ili kuweza kusawazisha, ikiwezekana kushinda na kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo Simba mechi ya kesho, kitu pekee ambacho kinaweza kikawa salama kwao ni haraka sana kuweza kuwafunga goli Young Africans la mapema, kwa sababu lazima Young Africans waweke break kwenye kushambulia hii kesho, kwa sababu wanajua kabisa kwenye mchezo kama ule wakisema wapishane na Simba kwa sababu ya uhitaji wa matokeo wa Simba, ile self motivations, alafu Meja General Isamuhyo Simba ni uwanja ambao wanacheza mechi zao kila siku, wameuzoea, sio vizuri. Yanga hawajauzoea, na umeona kuna malalamiko leo. Yanga wameenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Uwanja unaonekana mpira ukidundisha hivi haudundi, wanalalamika of course.
Kutokana na mvua zinazoendelea.
Lakini pili, wanaona uwanja pia wanalalamikia kwamba uwanja bado ni mbovu. Sasa hii inatokana na nini? Hii inatokana na kwamba mpira wetu umeingia kwenye siasa, na tushazungumza na mabingwa na wenyewe wa kufanya hii siasa pia. Yanga na wenyewe wamo. Tulikuwa tunawaonya hata Young Africans mara ya kwanza kabisa wakati wanahamisha hii mechi kuipeleka wapi? Zanzibar. Of course walikuwa na sababu ya kwamba kuna mashindano ya Qur'an, lakini kwangu mimi sikuamini kama mashindano ya Qur'an yangekaa eti na kusababisha ili mechi isifanye nini? Isichezwe. Mechi ingesogezwa mbele kwa sababu ilikuwa haitumiki pichi. Si mla vizuri? Wale watazamaji wanakaa pale kwa muda gani? Kuna shida gani mechi ikichezwa saa 2?
Hamna shida yoyote.
Kulikuwa kuna shida yoyote? Si mla vizuri kama ilivyochezwa labda Zanzibar. Lakini kwa sababu kuna eneo mpira wetu umetawaliwa na siasa, so lazima waende wakalipe gharama ya kile ambacho na wenyewe pia walikuwa na kientertain. Na ulikuwa ukisema jamani, hii mechi kwa nini inaenda Zanzibar? Hii mechi yenye hadhi jamani, acha ichezwe Benjamin Mkapa. Oh, usitupangie. Unatupangia nini? Sisi ni wenyeji. Sisi na nini? Sasa hivi na wenyewe viongozi wamegeuka, wanalaumu kwamba ile mechi haina hadhi ya kuchezewa Meja General Isamuhyo. Lakini Simba ukiangalia kikanuni wana haki ya kuchagua uwanja wanaofanya nini, wanautaka, kama jinsi ambavyo wao walikuwa wanasema wana nini, wana haki.
Wana
Na Simba na wenyewe wana haki ya kuchagua uwanja wanaofanya nini, wanautaka. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu, huwezi kuwakosa, kwa sababu tayari issue ilishaanza toka mwanzo, kitu ambacho na sisi tulionya. Shida mpira wetu wanapokuwepo Simba na Yanga, na siku hizi imekuwa ni tabia hiyo, Simba na Yanga licha ya kwamba ni watani wa jadi, lakini hawafanyi vitu kama watani wa jadi. Kwenye maeneo ya kibiashara Simba na Yanga wamekuwa hawashirikiani, sio vizuri. Simba na Yanga kwenye maeneo muhimu ya kusaidia mpira wetu na kufanya watu waendelee kuupenda mpira wamekuwa hawausaidii. Matokeo yake hawa viongozi, wasemaji wamekuwa wakitengeneza chuki kwa mashabiki na kutengeneza kwa watu chuki kwa watu ambao wanakosoa in positive way kwa ajili ya kusaidia mpira. Matokeo yake wewe ukikosoa unaonekana uipendi klabu fulani. Sio vizuri? Sasa hiyo imekuwa ni mbaya sana kwenye mpira wetu, kiasi ambacho sasa hizo siasa zimeendelea kutugharimu, na mwisho wa siku mechi kubwa kama hii imepelekwa Meja General Isamuhyo, hao hao Yanga leo wanalaumu kuhusiana na ule uwanja. So nani anaweza kawasikiliza kwa kipindi kama hichi? Hamna mtu anaweza kawasikiliza Yanga kipindi kama hichi, kwa sababu Simba wako sahihi kikanuni, na wenyewe pia kama walivyotumia hitaji lao la kikanuni, watu kushauri wakasema hakuna busara hapa, inatumika ni kanuni. Na baadhi ya wachambuzi, badala watu tushikane na baadhi ya viongozi kuhakikisha kwamba tunausaidia mpira wetu, tunaibrandi hii mechi na kadhalika, wao wakaleta sasa Usimba na Uyanga, wakaanza kutetea upande wa Yanga. Sasa hivi ukionekana unaitetea Simba kikanuni, wanakwambia wewe unatetea upande wa nini? Wa Simba. Lakini nani aliyeanza hili swala?
Iliyoanzisha hiyo.
Alianzisha hili swala ni nani? Ni Yanga. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa kuna eneo tuache siasa za maji taka ambazo kiuhalisia zinatuharibia mpira wetu. Badala yake tuweke ushirikiano, umeona, tuhakikishe kwamba tunapambania mpira wetu uwe na taswira nzuri. Hii Simba na Yanga huo utani wao wa jadi, sijui kutaniana, iwe nje, lakini sio kwenye biashara ya mpira wa miguu. Wote wanapaswa kushikana pamoja ili kuhakikisha kwamba wanausogeza mpira wetu mbele. Lakini wakiendelea na hizi siasa chafu ambazo wanazielekeza za maji taka, na sisi tukitoa maoni tunaonekana kwamba labda hatuwapendi, watajijua wenyewe na maisha yao. Sisi tutatoa maoni mazuri, kama wataona yanafaa wanaweza wakayachukua, kama wataona hayafai wanaweza wakayaacha. Sisi kazi yetu ni kutoa maoni, na mwisho wa siku wao watajua wenyewe, na wataendelea kulalamika miaka yote. Tutaendelea kuwa pale pale kwa sababu wameshindwa kubadilika. Sio vizuri? Huo ndio uhalisia.
Na Kabwe, unampa asilimia ngapi Young Africans kesho kushinda?
Kutokana na uwenyeji Simba wametoka kwenye momentum nzuri, wameshinda mechi ya dabi ya kombe la Muungano. Hivi sasa wanaonekana kuimudu sana dabi. Mimi nawapa nafasi Simba kesho 55% ya kushinda.
Kupata matokeo.
Yes, ya kushinda mbele ya Young Africans kesho. Kutokana na kuuzuia uwanja, wametoka kwenye momentum nzuri ya kushinda, ile motivation iko juu, sio vizuri eh? Lakini pili, ubora ambao wameshauonyesha kwenye mechi ya dabi mpaka hivi sasa. Mechi mbili zilizopita Young Africans hajafunga goli lolote mbele ya Simba. Sio vizuri eh? Licha ya kwamba wameenda dakika 120, lakini ndio Yanga ishafanya nini? Ashafungwa. Kwa hiyo ukiangalia ubora waliokuwa nao Simba, advantage ya uwanja, ukiangalia momentum waliotoka nayo kwenye kushinda kombe la Muungano, confidence, so mimi nawapa 55% Simba Sports Club kushinda huu mchezo. Lakini asilimia kama 30 na 30 nawapa Young Africans.
Young Africans wanakula 30 na Simba Sports Club 70,
Yes. Sio 70, 40, 55.
45, 55.
Yes, 55. Alafu 15% nafikiri mechi inaweza ikaisha sare.
Sasa tulitazame eneo la ushambuliaji la Simba Sports.
Yes. Yeah.
Tulitazame kiufundi na eneo la ulinzi la Young Africans kwenye ligi karuhusu magoli machache zaidi.
Kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club bado sio productive kama Young Africans. Young Africans wanaonekana kuwa bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji kuliko Simba. Simba vizuri. Licha ya kwamba Suleiman Mwalimu kwenye mechi hizi 3-4 kidogo anaonekana kufunga, lakini bado anakosa magoli mengi. Yaani kuna muda unamwangalia Suleiman Mwalimu, yes anafunga, lakini bado hakuridhishi kiuchezaji kutokana na kutokutumia nafasi. Kuna muda anapoteza mipira kirahisi, sio vizuri eh? Kuna muda sehemu ya kufanya matukio fulani yeye anakosea kama mchezaji wa amateur, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri anapaswa kujirekebisha. Hilo eneo la ushambuliaji. Lakini eneo lingine ni improvement ya mtu kama Mwamba wa Lusaka Chama kwenye kutengeneza magoli. Ukiangalia kwenye mechi mbili za Nandi za Muungano, unaona Chama angalau ameanza kurudi kwenye ubora wake na kutengeneza nafasi. Yeye ndio alisababisha magoli mawili kwenye mechi ya Mafunzo, yeye ndio alisababisha penalti kwenye mechi ya Africans. So hili ni eneo ambalo nafikiri anaweza kaongezea kitu kwa sababu Simba walikuwa butu. Umeelewa vizuri eh? Kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba wamefunga magoli 36 wakati Young Africans wamefunga magoli 44. Young Africans wana safu hatari zaidi ya ushambuliaji, hata kwenye viungo, kwenye kiungo cha ushambuliaji Young Africans wanaonekana kuwa bora zaidi kuliko Simba. Kwa sababu ukiangalia Elie Mpanzu ana magoli 3 na assist 5, wakati Pacome Zouzoua ana magoli 7 na assist 3. Umeona hapo eh? Of course wametofautiana goal involvement wametofautiana moja, lakini kiuhalisia bado unaona kwenye kufunga magoli Yanga wana safu kali ya ushambuliaji. Lakini Mudathir Yahya ambaye hatakuwepo kwenye mchezo huu, nafikiri tumuondoe, tumweke Prince Dube ambaye ana goals 7. Sio vizuri eh? Aurelio Dep karudi ana goals 6. Ukija kwa Libasse Gueye yeye ana goals 4 kwa Simba. Umeona tofauti uliopo hapo eh? Anicet Oura nafikiri naye ana goals 3 au 4, kitu cha namna hivyo. Sio vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa ukija ukiangalia moja kwa moja kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, bado Young Africans wana advantage kubwa ya kuwa hatari zaidi kuliko Simba. Young Africans wanafunga magoli mengi, wako clinical, umeona eh? Na wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo Simba wanabidi wa improve kwenye mechi ya kesho. Yanga pia wawe na muendelezo wa kufunga magoli.